Kuyazungumza yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Ndugu yangu, uko poa?
Salome leo ipo kameramani nyuma. Salome ipo nyuma ya kamera ananichukua, ananilemba lemba hivi.
Nyuma ya kamera sana. Bye.
Salome mza kunilemba lemba hivi nionekane na shape, niambie.
Vipi, uko poa ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, nipo vizuri, nashukuru Mungu, maisha yanaendelea. Krismasi tunaenda leo Boxing Day. Tumekula keki, tumeenjoy, tumefurahi, maisha yanaendelea.
Bwana, kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ndugu yangu nakisikia kuhusiana na Young Africans. Yote haya yamesababishwa na mchezo wa mashabiki kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2 na kutoa kombe kwa upande wa mashabiki. Purukushani za hapa na pale zikaanzia hapo baada ya kila mmoja kuondoka na milioni 20. Umezisikia?
Albadili nafanya kazi. Ishaanza kufanya kazi sasa. Nadhani mnaona. Albadili kisasi bin haki. Unajua kuna kitu labda nikueleweshe. Sisi Simba tuliangalia majicho hivyo, tuko tuna focus, tunaangalia tabu ya timu yetu ni nini. Tukafikiria, tukiangalia wachezaji wana viwango vizuri. Tumwangalie Mo alipi mishahara wachezaji, mchezaji analipwa mshahara. Posho analipwa, kwani timu inacheza vibaya? Tukaanza kufanya research. Umeelewa bwana? Magari ya shule ya njano sasa hapo. Tukaanza kufanya the research. Baada ya kufanya research, tukaja kugundua kwamba Simba kuna matatizo makuu hayo matatu. Tatizo la kwanza, uwanja Yanga walivyoondoka wa Mkapa wameweka viungu wachawi. Yanga wameuroga uwanja. Tatizo la pili, Simba haina maelewano. Yaani kuna mpishano wa mawazo. Tatizo la tatu, Simba ina watu wabaya. Yaani ndani ya Simba kuna watu haipendi Simba. Kuna matukio makuu matatu tumeyaunda wana Simba, nyinyi hamwezi kuyaelewa. Tukafanya kuna kitu kinaitwa partition area. Tukagawanyisha mifumo. Tulichofanya, tukamkabidhi mchungaji wa Simba uwanja wa Mkapa, tumemkabidhi mchungaji wa Simba uwanja wa Mkapa. Mchungaji wa Simba, uwanja wa Mkapa huu ufanyie kazi. Tumempa mchungaji, akaenda kufanya maombi, viungu vimeondoka pale wachawi. Kazi ya tatu tumemkabidhi Shabani Mpira Pesa, soma Albadili, dili na hawa watu wasioitakia mema Simba. Umeelewa vizuri? Tunatafuta solution ya Simba. Kazi ya nne, tuandaeni dabi ya mashabiki ili kutengeneza umoja ndani ya Simba. Kwa hiyo sisi ile dabi unayoiona ile imetupa sisi faida, ile imewaletea hasara Yanga. Mzunguruko tumepiga tan, kuna kitu kinaitwa tan. Yaani ile dabi tumeandaa makusudi. Okay? Do you understand? Okay, tuende kitaalamu sasa. Hapo tutumie total station area hapo kitaalamu sasa hapo. Tumetumia kitu kinaitwa tan. Ile tan tulioifanya tumeiandaa dabi. Ile dabi malengo yake tutafute umoja ndani ya Simba, tutoe umoja ndani ya Yanga, kuwe na malumbano. Na ndio kitu kinachoendelea sasa hivi. Dabi hiyo. Sisi wajanja tuna akili wewe. Watujua vizuri watusikia. Cha kwanza tumeandaa Albadili somo kwa ajili wa wenye nia na mbaya na wenye nia mbaya na Simba wote waumbuke. Mnaona sasa hivi kelele zinazoendelea zile. Nadhani mnazishuhudia. Yanga haijawahi hata siku moja yenyewe kwa yenyewe kunyoshana vidole. Na hii haishii kwa mashabiki tu. Nakupa labda kodi ujue. Hii balaa unaoliona ndani ya Yanga haishii kwa mashabiki kina Kizinga tu, linaenda mpaka juu. Kisasi bin haki, Albadili hiyo. Watu tumekaa misaafu, tumesoma pale majuzuu, tumesoma ama, tumesoma makunuti. Tumechinja mambuzi, tumechinja makondoo, damu ikuache salama. Balaa limeanza, nadhani mnaliona. Bado. Yaani pale bado ile trailer. Lile trailer. Ile nini? Ni trailer. Dabi tunaenda kucheza sisi pale. Imeenda kuleta immunity ndani ya Simba Sports Club, imeenda kuleta muunganiko. Kama mlikuwepo waandishi, leo hii unamwona Dr. Mo anacheza mpira na Mediali. Leo hii unamuona Mandala anapanda gari la wachezaji na mashabiki wenzao wa Simba. Leo hii unamuona Kisugu pasi milioni Shabani Mpira Pesa anaongea lugha moja. Ndio kitu pekee Simba kilikosekana, muunganiko, kwamba kulikuwa hakuna maelewano. Ile dabi imeleta nini? Maelewano. Na imekuja kuleta mvurugano ndani ya Young Africans. Sasa mimi ngoja nirudi kidogo niwasemee ndugu zangu. Kwanza nawaonya. Nawaonya mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Sisi hapa watu tunajiita si fence, sio tunajiita nani sisi. Tuwe na tahadhari moja. Mwache mtu aongee anapoona tatizo. Mwache mtu afanye nini? Aongee anapoona nini? Tatizo. Kwa nini mnataka mumzuie mtu, mumlimit asije akaongea? Kwa nini mnamlimit mtu? Kizinga kaona, narudia tena. Kizinga kaiona kuna shida ndani ya Yanga, mwache azungumze.
Ndani ya mashabiki.
Kizinga kaangalia kundi lao, sio Kizinga peke yake, waache watu wazungumze. Kama kuna madudu yanaendelea katika grupu, waache watu waongee, msiwazuie. Mnapokuja kuwalimiti watu wasiongee, mnatutafsiri vipi? Halafu kumbukeni nyinyi mnaolimiti watu wasiongee ni wa viongozi ndani ya grupu la Tanzania Influencer. Mnajenga picha gani kwa wanachama? Je, hamtaki watu waongee kwa wanapoona tatizo?
Kwani nyinyi
Wewe, listen to me. Listen to me. Mtu kaona tatizo kwa sababu unapongelea Tanzania Influencer, unapongelea Yanga Influencer, unapongelea Simba Influencer. Simba na Yanga ndio limetengeneza nguvu ndani ya ile group, na ndio maana viongozi wa ili group la Tanzania Influencer wametoka Simba na Yanga. Ili group liende vizuri kwa muungano, linapotokea tatizo liache lizungumzwe. Kama kuna mtu kapiga hela, mwache mtu aongee. Solution yule mtu kama kuna chochote kakifanya, haja aombe radhi yaishe, sio kuanza kutupiana maneno, acha watu waongee. Kumbukeni kuna kitu kinaitwa mchezo wa hela, ogopa. Kila mtu ana target yake. Mmelianzisha grupu Ifesa, kumbuka mpaka mmemhamasisha mtu aingie kwenye grupu, mmemtamanisha nini? Fedha. Umemtamanisha kwamba kuna nini? Kuna mambo makubwa anafanya nini, anakuja. Kwa hiyo mtu akiona mambo anaenda tofauti, muache mtu azungumze. Mimi sishangai Kizinga anachozungumza. Mimi binafsi sishangai. Na wala siwezi kumnyoshia kidole. Japo anihusu, japo ya kwao ndani ya Yanga. Lakini ukiachekea kule ndio atakuja kuingia huko katika grupu letu la Tanzania nini? Ifesa, ambayo kitu hatukitaki. Tunayaona hata baadhi ya mambo yashaanza kwenye grupu. Kwa hiyo tukizidi kuchekea, tukiteteana huku kwa Yanga, kwa hiyo unakaribisha ule ujinga kule uje wapi kwenye grupu? Je, sifa ya Yanga ukiongea ukweli unaonekana mbaya. Mnataka ndani ya grupu ya Tanzania Influencer pia kuongea ukweli uonekane mbaya? Wataka utetee maovu. Leo hii tokee kiongozi kama Yanga ndani Tanzania group, Tanzania Influencer, watu wanyamaze. Ndio unachotaka. Unataka kiongozi akipiga watu wanyamaze. Mnatishia watu eti oh, msiongee, tukimsikia mtu kaongea mnakosea. Kumbukeni sisi tunafanana vimo, tunafanana umri, tunafanana elimu, tunafanana kila kitu. Tumekupa cheo cha uongozi sio kama unajua kuliko wenzako. Tumekupa kwa sababu sio kila mmoja hawezi kuwa kiongozi. Unapokosea mwache mtu azungumze. Kama Kizinga kaona kapigwa hela, mwache aongee. Umeelewa vizuri? Tuko tuna utofauti wa Simba na Yanga. Sisi tuligawana hela, tulikuwa wengi. Hata huku Simba sio kama kwa madudu hajafanyika, ila watu wameamua kae kimya. Umeelewa vizuri? Hata huku Simba sio kama madudu hajafanyika, sio kama kila mtu alipenda, sio kama mtu alifurahi, ila mtu kaamua kufanya nini? Kukaa kimya. Lakini mtu angeamua kuongea Simba usingemshangaa.
Kumbe na nyie mmepigwa.
Asijasema tumepigwa. Nimekwambia hata huku Simba sio kama kulinyooka. Madudu alifanyika ila watu wamefaa kukaa nini? Kimya. Lakini kama mtu kaamua kuongea, muache aongee. Milioni 20 sio hela ndogo.
Alafu unapewa shilingi ngapi?
Tutumie calculation of data. Mahesabu. Tutumie mambo ya 2x and plus 3y, find value of x. Tutumie mipango mije, tutumie function method. Chukua milioni 20. Fanya, kuna ukipiga mahesabu kuna kitu kinaitwa assume.
Assume.
Yanga, nisikilize. Yanga ile mechi hajaichukua kama mechi ya mashabiki, wamechukua kama mechi ya nini? Influence wa Yanga. Simba sisi tulichukua mechi ya mashabiki na ndio maana tulikusanyana wengi na mashabiki kwenda kugawana nini? Hela. Yanga mechi yao ilikuwa mechi ya watu wenye mvuto wanaipambania Yanga ambao watu hawazidi watu 50.
Influencer. Mimi kwa data nimeambiwa watu 90. 99. 100 kasoro mtu mmoja. Tena na ndugu yako ndo kapewa laki.
Nani tena?
Dosa.
Kapewa shilingi ngapi?
Laki moja.
Sikiliza. Narudia tena. Mtu anapoamua kuzungumza, anapoona tatizo, mwache azungumze. Kwa nini? Kwa sababu usimwekee mtu limit za kuongea, kwa sababu kila mtu katafuta njia zake za kupita mpaka watu wanamjua.
Kila mtu kapita methodi zake, ndio maana tumefanya nini, wamemjua. Na ndio maana msimamo wangu mimi na itikadi zangu, sikubaliki mimi mtu aniendesha anavyotaka yeye maisha yangu mimi. Never. Mimi huwezi kuniendesha unavyotaka wewe. Mimi napenda kutoa maoni ninayoyaona hivi. Mimi ukiona nakupa maoni yangu unayapuuza, alafu na mimi maoni yangu mimi ni ya ukweli, naepukana na wewe.
Sio dakta kabisa.
Siwezi uniendeshe unavyotaka wewe. Siwezi mimi kukumbatia maovu.
Ndio.
Watu mmekubaliana wanachama wawe 100. Zinatoka siku ngapi? Siku mbili za kuchukua vitambulisho. Nisikilize vizuri. Zinatoka siku ngapi? Siku mbili za kuchukua nini? Vitambulisho. Katika maisha watu wanatofautiana nini? Level. Naweza ukaniambia mimi Mandala nitoe 35, naitoa leo leo. Naitoa kesho. Umeelewa vizuri? Mimi kuna mwingine hana toa 35, unamwambia usipotoa kesho mwisho tunafunga usajili. Nahoji kwa nini, na sio nahoji, natoa ushauri. Kwa nini isiwe endelevu? Kwamba mtu mwanachama soko na hela unapopata uje uchukue kitambulisho. Kwa nini isiwe nini endelevu? Unakuja unaambiwa kwamba watoeni au mamluki. Alafu sisi tufumbe macho tucheke. Shida ya Yanga msilete kwenye group la Tanzania Influencer, msije mkaleta, msitetee maovu. Narudia, wasije katetea maovu wakatumia kivuli wakaja kuleta katika group la Tanzania Influencer. Kama mtu kapiga hela asemwe. Kama mtu kamdhulumu mwenzake asemwe. Kama mtu kapatia apongezwe. Kama mtu kafanya kitu kizuri apongezwe. Nisikilize, nampongeza Dr. Mo kafanya kitu kikubwa, akapambana, tumepata usajili. Nampongeza viongozi wa Tanzania Influencer, amefanya vitu vizuri, watu wanatafuta vitambulisho saizi. Leo hii Tanzania Influencer inajulikana kila paka serikalini, kitu kikubwa. Pongezi zinavyokuja, na ukikosea kubali kukosolewa, kubali kushauriwa, kubali ushauri. Shida zetu sisi grupu la Yanga lilivyo ndo ataka, yani sifa grupu la Yanga atakayoita katika grupu la Tanzania Influencer iko kitu mimi siwezi kukubaliana nacho. Yanga kweli ndo hataki kuambiana ukweli. Yanga kuongea ukweli wala kulefti. Sio kwenye grupu yetu ya Tanzania Influencer. Huku unaambiwa ukweli. Kiongozi ulichokisema hiki hiki kweli kizuri, lakini tufanye hiki na hiki na hiki.
Ukiiba
Unatakiwa upokee mawazo ya mwanachama uyafanyie kazi. Sio mwanachama akiongea hivi mtoe huyo mamluki. Sio no, hatuendeshi hivyo. Grupu la serikali pingu. Lile pingu grupu la serikali lile. Sio la Yanga, sio la Simba. Lile pingu baba, lile limesajiliwa na serikali. Ukiwa mtu wa hivi tu pingu. Na kama watu hawajui, lile grupu linafuatiliwa. Chukua maoni ya wanachama wanayotoa kwenye grupu. Chukua maoni ya wanachama. Sio unadharau wanachama wanachokiongea. Sio kila mtu anafanana vipato. Unaweza ukasema changieni kiasi fulani, toeni hiyo hela kwa wakati huo. Kuna mwingine hana, unamlazimisha umlimove. Mtu akitoa maoni unaweza kumuongelea maneno ya ajabu. Unaweza kuongea maneno ya kutukana. Mimi nimejiremove kwenye grupu. Mimi nimejiremove kwenye grupu. Mimi sitakagi shida katika maisha yangu. Nimetoa maoni yangu vizuri tu, ndugu zangu, twendeni 1 2 3 4 5 6. Hauwezi kumwambia mtu atoe hela kiasi cha pesa hiki ghafla. Kuna loko ponacho atatoa, asoko ponacho atakuja kutoa. Eti mwisho si juma kesho kutwa, mwisho saa 4. Usipotoa utakuja kutoa ndo nini for what? About what? Hatulingani vipato, hatulingani nini? Vipato. Chukueni mawazo ya wanachama wenu yafanyeni kazi. Sio kuya clash. Sio mtu akituma mawazo katika grupu mnaenda mnafuta. About what? Matatizo ya Yanga msialete katika grupu la Tanzania Influencer. Grupu hilo limeunganika na watu sisi mnaotuona.
Watu wa Simba mmenyoka.
Mimi ni sio watu wa Simba, mimi nimenyoka. Mimi najua umuhimu wa lile grupu, nisikilize. Najua umuhimu wake, najua umuhimu wa kitambulisho. Kwa nini nimejiremove? Kwa nini nimejitoa? Unajua kwa nini nimejitoa? Sipendi mimi hivi.
Panakuwa na
Nitakuja kugombana na watu. Mimi sitaki matatizo. Bwana nibaki na maisha yangu tu mwenyewe. Sipendi matatizo.
Shida upendo.
Natakaga tu bwana 1 2 3 4 5 tuelewane. Na mimi labda ningeongea kitu kibaya ningesema kweli Mandala kazi kwako kuongea kitu kibaya. Naongelea kitu cha uhalisia. Sio kila mtu ana kipato. Eti mtu kisha hujatoa hela eti kafu na mtoto kwenye group ana comment eti. Oh, tumekubaliana tuwafike mwisho 100. Hao wanaoona ingia leo bakia sote ni mamluki watoeni.
Wewe unamuita mtu mamluki kisa kakosa hela kutoa. Alafu wewe kiongozi wa group upo unashindwa kumsema yule mtoto, unakuja kugombana Mandala unamtukana eti kisa kaongea ukweli kutetea watu wasio kwa maana. Tanzania influence maana yake ni nini? Sport.
Influence.
Maana yake nini? Ni mashabiki wenye nguvu. Mashabiki wenye nini?
Influencer.
Mashabiki wenye nini?
Ushawishi.
Ushawishi. Lakini ile grupu kuna mashabiki mpaka uza dagaa hapo. Lile grupu mpaka uza karoti hapo.
Sasa shida sio kwa uza karoti. Shida wana ushawishi.
Shida ushawishi unao. Kwenye pesa shida sio kuuza karoti. Je, una ushawishi?
Unaweza ukaongea kitu
Yaani hata kama sio kuongea, je, unaposimama sehemu kavaa jezi ya Tanzania, yule fulani anajulikana? Inamaanisha hata kiongozi wa serikali anamuona yes, Mandala yule kavaa jezi ya Tanzania. Kisugu yule kavaa jezi ya Tanzania. Haya, Jibi 68 yule kavaa jezi ya Tanzania.
Haijalishi kazi yako.
Haijalishi kazi yako. Kuliko nakuja kumweka mtu yeye mwenyewe sio influencer hajulikani, lakini ile group wapo watu wa design hiyo. Na viongozi tunao, tumekubaliana. Tujue nini thamani, nini maana ile group kwanza kabla kufanya chochote. Must be to collection this group. Must be. Narudia, must be to back to tunafanya nini? Correction. This is the group. Lazima tulifanyie correction lile group. Hatuwezi kuendeshwa group vile vile tunaendaenda tu. Watu wanaonekana. Lile group watu wenye nguvu katika mitandao. Lile group watu wenye ushawishi. Ukivaa jezi ya Tanzania unajulikana fulani. Wewe maskini na Mungu furaha zenyewe unaumia, umewekwa kwenye group.
Una image,
Image engagement yako una, umewekwa kwenye group. Ufanyii interview, utafutwi, hamna mtu anayekujua, upo kwenye group. Ile group la watu wenye nguvu. Lazima viongozi wa group walijue hiki kitu, sio kila mtu akumwadi kwenye lile group. Na lazima wakubali mawazo ya wanachama kwenye group lao. Mtu anapotoa mawazo ya maana afanywe kazi. Sio mtu akitoa mawazo ya maana anakuwa adui. Mimi sijapenda kujitoa. Nimejitoa, nimepusha matatizo. Kwa sababu najijua mimi moyo wangu. Na ujua mimi nafsi yangu. Mimi siwezi kukaa kimya kwenye ujinga. Siwezi kukaa kimya kwenye ujinga. Kwa hiyo matatizo ya Yanga, ukiona mtu anayatetea, huyo anataka matatizo yote katika ile grupu la Tanzania. Yanga matatizo yao kama hujui, katika influence wa Yanga, ukiongea ukweli unatolewa. Yanga ametolewa watu wengi, influence wa Yanga. Tena kikutajia unashangaa, Jimmy Kindoki hayupo. Jimmy Kindoki hayupo. Akilimani hayupo kwenye grupu la Yanga, influence ya Yanga. Kwa hiyo matatizo ya Yanga watakayohamisha katika grupu la Tanzania, tutawafunga, mtafungwa huko.
kina Sekeli hapo.
Lile grupu mtafungwa, grupu la elimu la serikali hilo, msilichukulie poa. Hiyo saini watu wanaohangaikia kuipata hawajaipata ovyo ovyo. Hiyo ni serikali, grupu lipo chini ya serikali. Endesheni grupu kama linavyotaka. Title of group, influence. Sio grupu la mashabiki lile. Lile ni grupu la nini?
Influencers.
Sio grupu, narudia, lile grupu sio, rudia wewe. Lile grupu sio la nani? Lile grupu sio la mashabiki. Lile grupu la nani?
La ma influencers wote.
Lile, narudia tena, lile grupu sio la mashabiki.
Sio mashabiki wa
Leo waite influencer Tanzania na waziri sasa. Tunaomba grupu tulione. Mandala hayupo. Kevo hayupo. Godianga hayupo. Hauoni kama viongozi mtaulizwa maswali? Wanamkuta mtu si nani, si shabiki wa nini, si huyu hatajulikani muuza nini sijui chini. Huoni kama utaulizwa maswali? Lazima wafikirie. Mzungu anasema think before you do. Fikiri kabla hujatenda. Kubali mawazo ya watu wanayotoa. Hamna mtu anatoa mawazo ya kubomoa grupu. Mtu anatoa mawazo ya kutengeneza grupu. Sio kila mtu anaweza kuambia toa 35 te unate, juzi ulipewa hela si ya nini, si hela ya nini, umepewa. Unataka tuongee tumepewa shilingi ngapi? Nataka tuzungumze sisi tumepewa shilingi ngapi kama Kizinga? Eti sisi tuzungumze tunavyotaka.
Umepewa shilingi ngapi?
Hatuwezi kuzungumza, tunaacha tu. Ndio maana tukatoa maoni kwamba mmetoa ratiba kutoa 35,000. Aliyokuwa naye atoe, asiokuwa naye iwe mwendelezo wa kulipia, kwa sababu watu mlio ahadi mlikopo mna hakika wanafaa kuwepo. Kwa hiyo muache mtu akipata hela yake anakuja anachukua kitambulisho, sio kumlazimisha kitambulisho siku fulani. Never. Alafu mtu akitoa mawazo yake mnamuona mbaya, mnamclash. Sijapenda hiko kitu.
Bwana, kile alichokifanya Mandala sasa. Unasemaje ndugu yangu?
Nani Kizinga?
Kizinga.
Akizinga na wewe mwache aongee, mwache ateme nyongo. Mwache ateme nyongo Kizinga. Kafanywa ubaya asiongee. Asizungumze.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa namna ambavyo ulivyowatazama mashabiki wa Young Africans siku ile ya mchezo, walikuwa watu wangapi?
Wewe kwa akili yako unafikia nalalamika Kizinga tu.
Ngoja, kwa akili yako unajua Kizinga tu ndo analalamika.
Huenda mimi sijasikia wengine.
Narudia tena, wewe kwa akili yako unajua analalamika Kizinga tu.
Huenda mimi nimemsikia Kizinga.
Wanalalamika wengi tena wakubwa. Ndio maana mimi nakwambia naonya. Kwa nini mimi naonya hivi? Yanga kwa kuna matatizo.
Jadili sasa mimi
Lile group yao matatizo yao yalete kwenye group hili. Kwa hiyo ukimwona mtu anatetea kule, anataka alete matatizo yao alete huku.
Kwani walikuwa wangapi? Kwa namna ambavyo unaweza kuwakadiria.
Nisikilize, Yanga wafike 50. Ukifanya 50, milioni 20 gawana kwa 50 laki nne nne. Wakiwa 50. Lakini 50 hawafiki.
Na laki nne hawakupenda.
Mwache Kizinga azungumze, na sio Kizinga tu. Waache watu wafanye nini? Wazungumze. Kama mtu kaamua nyamaze, kama sisi tulivyonyamaza, unamwacha. Sisi tumekaa fresh tu. Sisi fresh. Namna mtu wa Simba anaweza akamwambia akapata shilingi ngapi. Mimi kila mtu anajua Mandala akapata laki tano. Lakini ndio ipata najua mwenyewe shilingi ngapi. Lakini kila mtu Mandala amepata laki tano wewe. Mandala kwa nini? Kutokana na image yangu, kutokana na ushawishi wangu uliokuwa nao, wanaamini katika milioni 20 Mandala kosi laki nane. Lakini kikutajia wewe upata unashika kichwa. Unalia machozi ya damu.
Haifiki hela.
Sijakwambia, ila utalia.
Haifiki
Lakini kuna muda unaamua unyamaze, no problem maisha. Lakini kuna watu ila kina watu kama kina Kizinga, wacha wazungumze, mwache aongee Kizinga.
50.
Usimbane, unambana nini Kizinga watu? Mwache azungumze.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.